Na baadaye utaenda kula pamoja naye, na baadaye utakaa naye meza moja, na baadaye kwenye ufalme wake utafurahi pamoja naye, na baadaye utamlaki mawinguni. Nataka nikwambie, kubali Yesu leo ili ukae nje ya hukumu, maana iko hukumu kwa ajili ya wote waliomkataa Kristo, waliokataa maisha yao ya utakatifu, waliokataa kuishi na Yesu, na wale ambao wanasema wameokoka lakini bado wamekataa kuacha dhambi. Maisha ya dhambi ni maisha yako. Umekataa kuacha uharibifu, umekataa kuacha ukahaba wa sherati, umekataa kuacha hizo dhambi za siri, hizo tabia za siri, umekataa kuziacha. Leo nataka nikwambie, Bwana ana haja na wewe, anataka ubadilike. Acha hizo dhambi za siri, acha hivyo vitu unavyofanya. Bwana anataka akae na maisha yako, anataka afanye makao na wewe, anataka akuhakikishie uzima. Nataka nikwambie, unapokuwa na Yesu Kristo unakuwa na uhakika na uzima, unakuwa na uhakika na mema ambayo yako ndani ya Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Hii ni saa ya uzima tele. Nikukumbushe pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii MGCOAN Church, tufuatilie kupitia Instagram, Facebook, lakini pia hata TikTok pia unatupata. Mungu anaweza kufanya jambo jipya na maisha yako. Lakini pia kuna namba pale unaweza kwa msaada zaidi unaweza ukatupigia, ziko namba zinapita hapo chini ya utakuwa kuna namba unaona inapita hapo, tunaweza ukatutafuta wakati wote tukapata kwa hiyo namba kwa msaada wa maombi na msaada wa maelekezo na ushauri, unaweza ukatupata kwa namba hiyo. Ninazungumza kwa habari ya wokovu kwamba hakuna wokovu kwa mtu mwingine awaye yote ila ni kwa Kristo Yesu peke yake. Ni Yesu pekee. Unapompokea, unapomwamini, peke yake anao uzima kwa ajili yako. Peke yake ana uzima kwa ajili yako. Peke yake unapata pumziko. Amesema kwenye ile Mathayo I think 11:28. Acha nisome hapa kidogo Mathayo 11:28. Leto sele balari le paladeli amasherediza. Matthew Reka palade ludianda basikata. Matthew Reka palade libeladus. Matthew Reka palade labozia manda. Matthew lepatoladia Belito sheledia. Matthew 11:28. Biblia inasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29 anasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Huyu ni Yesu mwenyewe anasema njooni kwangu. Ni sauti ya upole, ni sauti ya wito kwamba njoo kwake. Toka kwenye dini njoo kwake, toka kwenye ulevi njoo kwake, toka kwenye ukahaba njoo kwake, toka kwenye masengenyo njoo kwake, toka kwenye hizo tabia za uvuta bangi njoo kwake. Yeye ni mnyenyekevu, ni mpole, nira yake ni laini, mzigo wake ni mwepesi. Maana yake ajenda yake ni kukufanya uwe hai, ajenda yake ni kukufanya uwe na uzima, ajenda yake ni kubadilisha maisha yako, ajenda yake ni kubadili mfumo wa hatima yako, ajenda yake ni kukupa uzima. Anasema yeye amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Uzima ni kuwa na Yesu ndani yako, uzima ni kuwa na Yesu. Haleluya. Uponyaji unaoutaka ni kitu kidogo sana kwake. Uponyaji unaoutafuta ni kitu kidogo sana kwake. Hivyo fedha unazotaka kwake Yesu ni kitu kidogo. Nataka nikwambie, kuinuka kibiashara unakokutafuta kwake Yesu ni kitu kidogo sana. Ila jambo kubwa ni wewe kukubali Yesu awe kwenye maisha yako. Ruhusu aingie ndani yako. Ruhusu aingie kwenye maisha yako. Biblia inasema kwa kukiri tu na kuamini unapata wokovu. Yeye anaingia kwenye maisha yako na anabadilisha mfumo wa maisha yako. Kila kitu kinabadilika. At the moment anaingia kwenye maisha yako, kila kitu kwenye historia yako kinabadilika. Oh, kuna watu wanafikiri kuokoka ni ushamba. Nataka nikwambie kuokoka sio ushamba. Kuokoka hatujapata, sio kwamba tumekosa kazi za kufanya, lakini Bwana ana ajenda na wewe. Nakwambia leo hakuna jambo zuri na lenye thamani kama kumkabidhi Yesu maisha yako, kama kujikabidhisha kwake, kama kumkubali awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Kama kuwa mtahiniwa wa kuingia mbinguni, kama kuwa mtu aliyejiandikisha kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Unakuwa na haki kama mtoto wa Bwana, unakuwa ni mrithi wa ahadi za Bwana, unakuwa ni mlisi wa ufalme wake. Kila kitu kinakuwa kwenye maisha yako. Haleluya, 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 haleluya. Kubali leo kumpokea Kristo. Kubali leo kuishi na yeye. Kubali leo ile kazi amefanya Golgotha kwa ajili yako. Kubali leo ile gharama amelipa kwa ajili ya maisha yako. Kubali leo kile amefanya kwa ajili ya maisha yako. Maana kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Kwa kupigwa kwake sisi tumefunguliwa. Kwa kupigwa kwake sisi tumepokea neema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Unajua kwenye kitabu kile cha Waebrania ile sura ya kwanza, Hebrews ile moja, Hebrews Waebrania 1 ule mstari wa kwanza, Biblia inasema neno moja zuri hapa. Blale da shotele baladia bleti la dozandele balia da zot. Waebrania 1:1 inasema hivi: Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Mstari wa 3, yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Huyu ni Kristo Yesu. Zamani watu walimuona Mungu kupitia manabii na watumishi wengine, lakini leo amejifunua mwenyewe kupitia mwana. Kajifunua mwenyewe kupitia mwana. Unapataje ushirika naye? Ni wewe kumkubali, ni wewe kumwamini, ni wewe kujiachia kwenye maisha yake. Alafu ile picha au ile nafsi au ule utukufu au ile chapa ya nafsi yake inakuwa kwenye maisha yako. Maana yake utukufu wake unaanza kufunuliwa kupita wewe, kwa sababu yeye atakuwa ndani yako na wewe utakuwa ndani yake. Kwa lugha nyingine, wewe utakuwa ni udhihirisho wake duniani, utakuwa ni ufunuo wa sura yake duniani. Kwa hiyo wengine wakikuona wanamuona Mungu kwenye maisha yako, wanamuona Kristo, wanaiona hiyo kazi ambayo amefanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kila anayekutazama anamuona Mungu ndani yako, anamuona Baba kwenye maisha yako. Kwa wakati anataka ukiwa kama mwana, hebu mdhihirishe kila mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema mwana ni ufunuo wa sura yake, ni udhihirisho wa chapa ya nafsi yake. Tunapokuwa tumefanyika kuwa wana, tumepokea neema, kibali, upendeleo. Biblia inasema siwaiti tena ninyi watumwa, bali nawaita rafiki. Kwa nini siwaombei tena, bali ninyi wenyewe mnakuwa na uhalali wa kwenda mbele za Bwana? Nataka nikuambie, unapokea haki ya kuomba lolote kwa sababu umekuwa ni mwana wa Mungu. Unapokuwa mwana wa Mungu, hakuna tena mtu mwingine wa kwenda kukuombea, lakini wewe binafsi unakuwa na haki kwenye ulimwengu wa roho wa kwenda mbele za Bwana na kuomba lolote na wewe unapata. Yesu akawa anawaambia kina Filipo, anawakumbusha, siwaambii tena ya kwamba nitawaombea kwa Baba, lakini Baba mwenyewe anawapenda ninyi. Kwa hiyo lolote mnaweza kwenda moja kwa moja kumwomba Baba. Kwa nini? Tumepewa haki ya kuwa ni washirika wa tabia yake, wa kuwa ni washirika wa baraka zake, wa kuwa ni washirika wa ukuu wa Mungu, wa kuwa ni washirika wa utukufu wa Bwana. Haleluya, haleluya. Anasema ametushirikisha utukufu wake, ametushirikisha neema yake, ametushirikisha mamlaka yake, ametushirikisha ile siri ya utauwa, ile siri ya wokovu, ile siri ya neema. Jamani, kuna raha ya wewe kukaa pamoja na Yesu. Unakuwa umeshiriki ile neema pamoja naye, umeshiriki ile mamlaka yake, unakuwa umeshiriki nguvu zake, unakuwa umeshiriki mamlaka yake. Maana yake kila mahali unapokuwa wewe unakuwa ni wakili wa mbingu, unakuwa ni sura ya mbingu duniani. Kuna vitu Bwana anavifanya duniani kupitia wewe.
Kuna vitu Bwana anatembea duniani kupitia wewe. Kuna namna Bwana atakuwa anapia duniani kupitia wewe katika jina la Yesu. Mungu akusaidie leo. Bwana akupe neema leo. Mungu akuwezeshe leo na kuombea kwa jina la Yesu. Kubali Yesu aingie kwenye maisha yako, maana hakuna wokovu nje yake, maana hakuna wokovu nje yake. Kubali akae kwenye maisha yako, kubali afanyike Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mtu anaweza akawa anajiuliza, ninawezaje sasa? Ninawezaje sasa kuokoka? Nawezaje sasa nawezaje kuwa mtu ambaye ni mali ya Kristo? Ninawezaje kukaa naye? Biblia imesema wazi kwenye kitabu cha Warumi ile sura ile ya 9, sura ya 9 ile au ya 10 pale. Acha nisome neno hapo. Reka paladelia mashekete. Leka paladelia dasote. Reka paladelia ndarabashia. Reko paladelia masekete. Reka labashende rebosika. Rika paladelia ndarabakoria. Warumi, acha nimalizie Warumi hapa. Reka paladelia ndarabashika. Lepa sote le mandarabakoria masia. Warumi le sura rekeshetere baladus. Jerika paladelia maladus. Ile sura ya 10 na ule mstari wa 9. Ile sura ya 10 na ule mstari wa 9. Biblia inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Mkiri Yesu kwa kinywa na amini kwa moyo wako, utapokea wokovu, utapokea haki zote, utafutiwa adhabu, utafutiwa dhambi dakika hiyo, utafutiwa uharibifu wa dakika hiyo, hatia zote zitaondoka dakika hiyo, katika jina la Yesu. Amina. Na kukumbushe, unaweza ukatupata kupitia namba hizo zinazopita hapo chini, lakini unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, unaweza kutupata Instagram, unaweza kutupata TikTok pia kupitia MGCOAN Church. Mungu akubariki sana. Acha niombe na wewe ambaye umesikia ujumbe huu na ukasema moyoni mwako, ukaamua moyoni mwako kuwa Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili kuna mambo yafanyike kwenye maisha yako, kuna uponyaji utokee kwenye maisha yako. Unapompokea tu Yesu, kuna uponyaji utaingia automatic ndani yako, kuna maisha mapya yataingia automatic ndani yako, kuna kazi mpya itaingia automatic ndani yako. Utamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Sema na maneno haya, sema: Bwana Yesu, siku hii ya leo ninakiri moyoni mwangu, ninakiri kwa kinywa changu na ninaamini kwa moyo wangu kwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo ninatangaza nimeokoka. Achilia nguvu yako ndani yangu, ikanibadilishe, ikanitengeneze, ikaniokoe, ikanifanye kuwa kiumbe kipya katika jina la Yesu. Amen. Acha niombe na shika mkono wako kifuani. Baba, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, namuinua baba huyu na mama huyu ambaye amesikia sauti hii. Namuinua kijana huyu akiwa na kiume ambaye amesikia sauti hii, ambaye amenitazama na kunifuatilia. Bwana Mungu, achilia neema ya wokovu ndani yake, ile nguvu ya kubadilisha maisha yake katika jina la Yesu, ikageuze utu wake wa ndani kuanzia leo. Ingia kwenye maisha yake katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu yako Bwana, ingie ndani yake ikamfungue, ingie ndani yake ikamfungue. Ile nguvu ya dhambi iliyokuwa inamtumikisha kuanzia sasa haina mamlaka tena, ikahame ndani yake kwa jina la Yesu. Ninatangaza msamaha ndani yake kwa neno lako katika jina la Yesu Kristo. Akawe kiumbe kipya kuanzia leo, akawe kiumbe kipya kuanzia leo. Naamuru uponyaji kwa mtu huyu, naamuru uzima kwa mtu huyu, naamuru hatima njema kwa mtu huyu katika jina la Yesu. Ukapokea neema kuanzia sasa, ukapokea hatima mpya kuanzia sasa, ukapokea baraka kuanzia sasa, ukapokea hatima mpya kuanzia sasa. Uzima ukawe kwenye maisha yako. Ninakutabilia mema kuanzia leo, ninakutabilia baraka kuanzia leo, mambo mema yakafuatane na wewe. Naamuru mbingu ikachie kwa ajili yako, naamuru milango yote iliyokuwa imefungwa ikafunguke kwa jina la Yesu. Ninaamuru kila lango lililokuwa limefungwa likafunguke kwa ajili yako. Naamuru watu waje kwa ajili yako, naamuru watu muhimu kwenye maisha yako ambao Bwana amewaweka kwa ajili yako, watakao kufaa kwenye majira haya katika jina la Yesu. Bwana akubariki, akutendee mema, uwe mzima katika jina la Yesu. Pokea uzima tele in the name of Jesus. Amen. Shalom, shalom.